You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You are the all-consuming fire.
Bwana asifiwe sana. Basi kila mmoja wa Mlima wa Moto, Mungu amuinue kiuchumi. Maana kabla tujaenda mbinguni lazima tuingie buchari kununua nyama. Huwezi kununua nyama kwa kunena kwa lugha. Yaani lazima uingie sokoni. Na hauwezi kabisa kuingia sokoni na lugha hura baba. Hamna, nyanya lazima zinunuliwe na pesa. Bwana asifiwe sana. Basi hebu simama kidogo, afu nyosha juu mikono yako. Nyosha mbele, sema ewe mikono yangu. Kama unapokea kitu, sema ewe mikono yangu. Wewe umebarikiwa. Neno la Mungu linasema Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa 12, utaanza kushika pesa. Kila utakachoshika Mungu atakibariki kwa jina la Yesu. Utaanza kuhesabu pesa kwa malaki, kwa mamilioni, kwa mashilingi bilioni katika jina la Yesu. Utashika mapaundi, utashika madola, utashika mayuro kwa jina la Yesu.
Utashika madola, utashika mayuro kwa jina la Yesu.
Kila mikosi, kila balaa toka kwa jina la Yesu.
Kila mikosi, kila balaa toka kwa jina la Yesu.
Kila kufilisika toka kwa jina la Yesu.
Kila kufilisika toka kwa jina la Yesu.
Kila kuharibu pesa toka kwa jina la Yesu.
Kila kuharibu pesa toka kwa jina la Yesu.
Kila biashara kufilisika, kazi za mikono yangu zimebarikiwa katika jina la Yesu.
Kila biashara zimebarikiwa. Kazi za mikono yangu zimebarikiwa katika jina la Yesu.
Nyosha mikono juu, mshukuru Mungu. Pokea pesa kwa jina la Yesu.
Baba, asante ya kukumbukwa, miujiza promotion.
Asante Yesu.
Bwana asante, asante Bwana, maana umetukumbuka, umetutendea kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Angalia miguu yako. Wewe umesafiri kwenda mikoani? Wewe umeshasafiri kwenda Dubai? Wewe umeshasafiri kwenda Marekani? Wewe umeshafika London? Kwa nini ufiki? Lakini maandiko yanasema, angalia, ewe miguu yangu, wewe umebarikiwa.
Ee miguu yangu, wewe umebarikiwa.
Neno la Mungu linasema, Yoshua 1:3,
Neno la Mungu linasema, Yoshua 1:3,
popote nitakapokanyaga Mungu atanipa kwa jina la Yesu.
popote utakapokanyaga Mungu atanipa kwa jina la Yesu.
Shamba nitakalokanyaga nikilipenda, Mungu atanipa kwa jina la Yesu.
Shamba nitakalokanyaga nikilipenda, Mungu atanipa kwa jina la Yesu.
Kila ofisi nikikanyaga na nikikaimu, ofisi itakuwa yangu kwa jina la Yesu.
Kila ofisi nikikanyaga na nikikaimu, ofisi itakuwa yangu kwa jina la Yesu.
Ewe miguu yangu, mimi kwa nini similiki?
Ee miguu yangu, mimi kwa nini similiki?
Ewe miguu yangu, mimi kwa nini sisafiri?
Ee miguu yangu, mimi kwa nini sisafiri?
Kuanzia sasa nakutoka ndani ya damu ya Yesu.
Kuanzia sasa na kutoka kwenye damu ya Yesu.
Kama nilifungwa kwa damu ya Yesu najifungua kwa jina la Yesu.
Kama nilifungwa kwa damu ya Yesu najifungua kwa jina la Yesu.
Kama nilirogwa, uchawi ushindwe kwa jina la Yesu.
Kama nilirogwa, sasa utaanza kumiliki katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Utamiliki majumba kwa jina la Yesu.
Utamiliki majumba kwa jina la Yesu.
Kwa uwezo wa maombi haya utamiliki mashamba kwa jina la Yesu.
Kwa uwezo wa maombi haya utamiliki mashamba kwa jina la Yesu.
Kwa uwezo wa maombi haya utaanza kusafiri kwa jina la Yesu.
Kwa uwezo wa maombi haya utaanza kusafiri kwa jina la Yesu.
Utaenda mikoani kwa jina la Yesu. Utaenda Ulaya kwa jina la Yesu. Utaenda Marekani